Asante, tunakupatia sifa. Asante Yesu, asante kwa sababu ya siku hii. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana. Asante, asante, asante. Basi watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, jioni ya leo na wasalimia kwa jina la Yesu wote, watazamaji, waamini wa nyumba hii, marafiki wote ambao wanatazama sasa hivi, tunawasalimia wote katika jina la Yesu. Hii ni ibada yetu ya Jumatano, inaitwa ibada ya wanafunzi, na tunamshukuru Bwana kwamba umeweza kuungana pamoja nasi, na tunataka tuliweze kulinena neno la Mungu katika muda mfupi tu wa dakika kama 20, alafu tuweze kuwa na muda wa kuweza kuombea, na tukifanya hivyo Bwana ataweza kutubariki. Ungana nasi, angalia kama sauti iko sawa, unaweza pia ukaweza kutuambia hapo. Ungana nasi, pigia mtu mwambie sasa wako live, because we are live on FB ama Facebook, Redeemed Gospel Church. Unaweza kutupata, unaweza kuambia na wale wengine. Tuko pia RGC Miritini, Twitter and YouTube. Na ukifanya hivyo Bwana ataweza kubariki. Naomba leo tuweze kuongea na tuweze kuongea neno la Bwana kuhusiana na kichwa cha ujumbe, uvio wa siku wa mavuno ya siku za mwisho, ama uvuvio na mavuno ya siku za mwisho. Uvuvio na mavuno ya siku za mwisho, kwa sababu mavuno ya siku za mwisho hayawezi kuwa mavuno, hakuwezi kuwa na mavuno makuu ya siku za mwisho, hakuwezi kuwa na watu kumrudia Yesu siku za mwisho. Kile ambacho kimeongewa katika siku za mwisho ni kwamba kutakuwa na uvuvio. Kwa hivyo uvuvio ndio utakaoleta uamsho wa mavuno yale ya siku za mwisho. Hebu naomba tuweze kuomba pamoja nawe tunapolichukua neno la Mungu. Bwana Mungu, ni asante. Tunakushukuru kutupa nafasi ya kuweza kuja Bwana kwako na kuweza kuleta neno lako. Tunasema ni asante. Neno lako li hai tena lina nguvu, li zaidi ya upanga ule wowote ukatao kuwili. Bwana, neno lako Bwana unasema ni roho tena ni uzima. Naomba katika jina la Yesu Kristo Bwana ikaachiliwe neno lako katika kulisikia neno kwa watu wako Bwana, wakapokee uzima, wakapokee Bwana uponyaji, wakapokee Bwana matumaini na amani. Ubariki watu wako, tunakushukuru na kuabudu Bwana. Uwe nasi na unitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu tumeomba, na mtu aweze kusema amen. Amen. Ukiwa nyumbani, tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, siku ya kuweza kujifundisha habari ya uvuvio na yale mavuno ya siku za mwisho. Kile kitu ambacho kikubwa kabisa ambacho ndicho hitaji kabisa kubwa ambalo dunia inatafuta na dunia inahitaji katika wakati kama huu si chakula. Kile kitu kikubwa ambacho dunia inatafuta ikaweze kupata na kiwa uponyaji. Mahali popote unapoungana nami, naomba kwamba uweze kunipatia dakika kidogo niweze kuongea haya, na baadaye Bwana ataweza kubariki. Kile ambacho dunia inangojea, haingojei dawa, haingojei vaccine. Kile kitu ambacho dunia hii inahitaji ni kitu kinaitwa uvuvio. Mtu aseme amen. Dunia inahitaji, na ile hitaji kubwa ni uvuvio katika dunia hii ndani ya kanisa, kwa sababu Mungu kuifikia dunia, Mungu hufanya kazi ndani ya kanisa ili baadaye akafanye kazi katika dunia. Kwa hivyo Mungu ataleta uvuvio ndani ya kanisa, atafanya kazi ndani ya kanisa, na akimaliza kufanya kazi ndani ya kanisa achukue nguvu ile, akachukue neno lile, akachukue uweza ule, katika njia hiyo hiyo. Maandiko yasema dunia, wale wasio haki, dunia inangojea ule udhihirisho wa wana wa Mungu. Kwa hivyo dunia inangojea, na Bwana anaongea katika siku hizi za mwisho akisema katika neno lake kupitia kwa watumishi wake Habakuki, na Bwana anaongea pia kwa Hosea, anasema kuhusu siku za mwisho Hosea, nitamimina roho wangu juu ya kila mwenye mwili. Bwana anasema siku zaja nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi na bahari. Anasema na utukufu wangu wa nyumba ya mwisho Utakuwa mwingi kuliko utukufu wa nyumba ya kwanza. Hizi ndio siku ambazo Bwana ameahidi kulivuvia kanisa, kulivuvia kanisa ili kwamba kanisa namba 1 likaweze kupata nguvu za kwenda nje kuhubiri Injili na kuleta mavuno. Bila shaka Yesu alisema Matendo ya Mathayo 9:37, 8 na 9. Yesu anasema angalieni mavuno, mavuno ni mengi, watenda kazi ni machache, ni wachache. Anaongea haya Yesu miaka 2000 imepita akisema tazameni mavuno yako tayari, yako tayari ni mengi. Sasa kama rafiki yangu miaka 2000 imepita, Yesu anasema mavuno yako tayari. Naona mavuno mashambani, yale roho za watu, yani kama tuongea katika lugha ya akili basi yameoza, kwa sababu yamekaa mashambani muda mrefu, mavuno yamekaa mashambani. Na huu ndio wakati wa sawa wa kuweza kuvuviwa na kanisa. Kile tunahitaji, kile kimebakia ni kuvuviwa na kuweza kwenda nje kuweza kuhubiri injili ya Yesu. Mtu aseme amen. Na wakati wa mwisho, hiyo ndio hali ambayo kanisa inahitaji kufanyika. Kanisa ambalo limevuviwa ni kanisa ambalo liko hai, ni kanisa ambalo lina uhai wa Yesu, ni kanisa ambalo lina uzima wa Yesu. Kanisa ambalo limevuviwa ni kanisa ambalo limemwagiwa, limemiminiwa, yani uweza ule wa Roho, na liko tayari kwenda nje kwa ajili ya mavuno. Lazima tuelewe ya kwamba yani kumiminiwa Roho, kujawa kwa Roho, kuvuviwa, ule uamsho unakuja kwa sababu ya yale mavuno pale nje. Na pia jambo lingine, uamsho unakuja wa Roho siku hizi za mwisho kwa sababu ya stagnation, yani kanisa limekwamia mahali na Roho anakuja kuliamsha, kulikwamua, kulivuvia tena, likaweze kupata ile momentum ya Roho na likaweze kuinuka na kuifanya kazi ya Bwana, na mtu aweze kusema amen. Mambo haya ni lazima tuweze kuyaelewa. Mambo haya ni lazima tuweze kuyashika. Na pia Roho Mtakatifu ama uvuvio unakuja kwa sababu ya kuweza kuja kurecover the truth of God that is lost. Kuna ukweli ambao umepotea na tumeangamia. Watu wengine wamefikia kushika ukweli. Biblia inaongea Mathayo 24, wanafunzi wanamwambia Yesu, tuambie habari ya siku hizi na habari za kuja kwako na ishara zake itakuwa ni nini? Na Yesu akawaambia habari za ya kwamba kutakuwa na manabii wa uongo. Yesu akasema kwamba kutainuka watu ambao nao watahubiri lakini hawatahubiri kweli. Ndiposa maandiko yanasema siku ile ya hukumu Yesu kuna watu watakaowafukuza, maana wataenda kwake na kumwambia nasi tulihubiri kwa jina lako. Wataenda kwake na kumwambia tulitoa pepo kwa jina lako. Atawaambia niondokeni nyinyi watenda maovu. Lazima tuweze kuelewa, Roho akija kwetu, uvuvio akija kwetu, unakuja kuweza kuchukua ule ukweli uliopotea, ule ukweli ambao uongo ambao umeachiliwa dunia kufinika ukweli. Roho anakuja kuondoa lile wingu la uongo na kuweza kuleta ukweli uliothabiti, ili kanisa lisiweze kudanganyika, ili kanisa lisimame katika misingi ya kweli. Marafiki, kanisa halitapotea. Yesu anasema Mathayo 18, Mathayo 16:18, nitalijenga kanisa langu katika mwamba na malango ya kuzimu haitalishinda. Yesu, kanisa ni la Yesu, kanisa si la mtu, na Bwana ana uwezo wa kutosha. Nasimama kuongea na kanisa. Wakati huu ni wakati wetu wa uvuvio, wakati huu ni wakati kwa wale wana wa Mungu wadhihirike. Wakati huu ni wakati wa kumlilia Bwana atuvuvie kwa ajili ya kazi yake, atuvuvie ili kwamba tujawe na Roho, ili tusiweze kudanganywa na wale uongo mwingi ambao uko na wametokea katika hii dunia. Maandiko anasema imani ya wengi itapoa siku za mwisho. Anasema siku za mwisho zitakuwa siku hatari mno sana, lakini katika hatari yake ya siku za mwisho tukiwa na Roho atatuweka. Maandiko anasema Yesu akasema Roho atakapokuja atawaongoza, atawaingiza katika kweli, atawaongoza, atawaingiza katika kweli. Nasemaje? Siku za mwisho Bwana aliongea na akasema, nitamimina Roho wangu juu ya kila mwenye mwili. Uvuvio utakuwako na uvuvio unaanza, uvuvio unaanza kwa sababu ya mavuno makuu, kwa sababu ya kukwama kiroho kwa kanisa, ili kanisa liweze kuinuka tena na kanisa liweze kufanya kazi ambayo haijafanya.
Na maandiko anasema mtafanya kazi ambazo nilizifanya. Yesu akasema naam, kubwa kuliko hizo mtazifanya. So ni wakati wa kanisa, tuamke kanisa, ili tuweze kutambua ni wakati wetu ambao Bwana ameweza kutupatia ili kwamba tukaweze kuihubiri injili ya Yesu. Nitaendelea na fundisho hili kila Jumatano, Mungu akinipa nafasi. Uvuvio na mavuno ya siku za mwisho. Uvuvio na mavuno ya siku za mwisho, usisahau. Nimefanya utangulizi kwa sababu ya muda, na nataka niweze kufunga na niweze kuombea mahali ulipo nyumbani, na Bwana ataweza kukubariki. Nasema hivi marafiki na ndugu zangu mlio pale nyumbani, mimi sitishwi na yale mambo yanayoendelea. Mimi sitishwi na ishara za siku za mwisho. Mimi sitishiki na ishara za siku za mwisho, maana ni ishara ambazo Mungu aliziongea zitafanyika. Lakini hata zikifanyika, Mungu alituokoa na msalabani akasema yote yamekwisha. Biblia inasema katika Isaya, alibeba huzuni zetu, alibeba masikitiko yetu. Katika mafundisho yangu ya asubuhi nikasema hivi, mimi naona tusidanganywe wala tusiingizwe kwa uongo ya kwamba Mungu alituokoa na masikitiko, alitubebea masikitiko, alitubebea huzuni, akatukomboa. Kwa kupigwa kwake tumepona. Alafu tena siku za mwisho atutengenezee mateso ili atuingizie mateso, tuteteseke hii dunia mpaka tutosheke. Alafu tukiwa tumetosheka na tumeumia kila mtu, ndio Mungu aje atusaidie, parapanda iliye tuende mbinguni. Mimi siamini huo ni wokovu wa Mungu. Siamini. Mwingine kama anaamini yeye aamini. Ndiyo udhia tunaweza kupitia, lakini hatutapitia udhia. Yesu alisema hivi, Yesu alisema hivi. Najua kile Petro alisema, tumeacha vyote. Alisema hivi, tumeacha vyote tunakufuata wewe Yesu, tunakufuata wewe, tutapata nini? Akaambiwa utapata mara 100 baraka. Yule aliyeacha vyote akanifuata. Utapata udhia pia na uzima wa milele. Lakini ni msingi kuweza kuelewa Yesu akiongea kuhusiana na majaribu. Na Yesu akaongea na kusema ulimwenguni zimo taabu, zimo shida. Akasema nimeshinda ulimwengu, jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Maana ulimwenguni mna dhiki, lakini Yesu alitushindania ni hiyo dhiki. Mjipe moyo maana mimi nimeshinda. Ndiyo kuna dhiki, lakini dhiki hii sioni ni dhiki ambayo itatukumba na tukae kwa dhiki ili kwamba Mungu atakuwa anasikia nini. Ili tukikaa kwa dhiki siku za mwisho, Mungu awe na raha gani? Au anapokea ibada gani na utukufu gani huko mbinguni? Kwamba alituchukulia huzuni zetu na masikitiko yetu, na sasa ametuacha katika taabu na shida, na huko wanafurahi mbinguni. Malaika wanaimba na Mungu anafurahi kwa sababu wanadamu duniani wanapitia shida. Mimi sidhani, mimi na imani moja, ndiyo shida tunaweza kupitia, lakini hatapitia shida zikatumaliza. Pale mahali hatuwezi, Mungu atatuokoa. Lakini si matatizo ya kwamba yatumalize turudi nyuma katika wokovu kwa sababu ya tabu na shida. Hapana, hata katika shida hizi na tabu Mungu atatuokoa, lakini Mungu atatuacha tumalizwe na tabu na shida. Jaribu halikuja isipokuwa lile ambalo la kawaida ya watu wote, naye Mungu ni mwaminifu ambaye hatatuacha tujaribiwe mpaka tushindwe. Atatengeneza mlango wa kutoka. Naongea majaribu ya mtu binafsi, lakini ikiwa ya dunia mzima, kanisa lote, sidhani Mungu atatuchukua. Mungu atatengeneza mlango. Rafiki, naongea nayo, Mungu akutie moyo. Utie moyo. Najua kuna mafundisho mengi yanainuka, lakini Yesu alisema nitakuwa pamoja nanyi hadi utimilifu wa dahari. Yesu alisema nitakuwa pamoja nanyi. Utiwe moyo, utiwe moyo. Kanisa, tuelewe tunahitaji nini. Tunahitaji roho kwa ajili ya mavuno ya mwisho. Mathayo 24:14. Yesu akasema injili hii ya ufalme itahubiriwa kote kote katika dunia kama ishara, mwisho utaweza kufika. Kwa hivyo tuelewe ile ishara ya mwisho kabisa kubwa ya kurudi kwa Yesu ni ishara ya kuhubiriwa kwa injili. Pengine zile za ufunuo zinatisha, Pengine zile ishara za Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza zinatisha, lakini ishara ya Injili ni ishara ya furaha. Tunapeleka habari njema, tunapeleka habari njema. Kwa hivyo ni furaha. Wakati wa Injili ni wakati wa furaha. Na hivyo kila mmoja wetu namtia moyo na kumwita ya kwamba huu ndo wakati kanisa ligeukie kuelewa ni mambo gani ambayo Bwana anatutarajia na anafanya, ambayo ni uvuvio wa siku za mwisho, kwa ajili ya kulikwamua kanisa katika ukengeufu wa kiroho, kwa ajili ya kuweza kuliokoa kanisa kutokana na uongo mwingi ambao umetokea mpaka limezingirwa na kufunikwa na uongo mwingi. Ulitoa mahali palipo na ukweli. Roho atakapokuja atawaongoza, atawaingiza katika kweli na kuliwezesha kanisa kujawa na nguvu na kuwa na nguvu za kuweza kwenda nje kwa ajili ya mavuno. Mambo matatu nimekupatia, na hivyo nataka kuomba pamoja nawe. Mtu asiwe na hofu, mtu asiwe na wasiwasi. Wakati huu tuliweke tumaini letu kabisa, tuweke tegemeo letu, our trust in God kabisa, na tumruhusu Mungu atusaidie. Mungu atatuvukisha ng'ambo ya pili. Mungu atakupeleka, atakuvukisha ng'ambo ya pili. Yeye aliyesema ingia ndani ya chombo, hata bahari ikichafuka atashughulikia bahari, kwa sababu ulisema tunavuka ng'ambo ya pili. Utavuka dada yangu, utavuka ndugu yangu, ng'ambo ya pili tunavuka. Usiogope, kwa sababu atakuwa pamoja nawe hadi utimilifu wa dahari. Nataka niombe pamoja nawe. Inamisha uso wako kwa neno la maombi jioni ya leo. Bwana, tunakupenda, tunakutukuza kwa sababu umenena nasi. Asante tufundisha habari za uvuvio na mavuno ya siku za mwisho. Twahitaji kuvuviwa kwa ajili ya yale mavuno uliyoyaweka. Na mimi naomba kwa ajili ya kanisa lako wakati huu Bwana, nauliza katika jina la Yesu, ninauliza Bwana katika jina la Yesu, ukaachilie uvuvio, ukatembelee kanisa Bwana, ukatuvuvie tena katika miaka yetu na siku zetu, ukatuvuvie Bwana tena pale mahali ambapo kuna ukweli tunahitaji. Unasema tukiujua ukweli, ukweli utatuweka huru. Roho atakapokuja atatuongoza, atatuingiza katika kweli. Utusaidie kwa haya, ukatupe nguvu za kutoka nje na kuhubiri Injili kwa uwezo. Roho Paulo akasema mtume wako ya kwamba alienda kuhubiri katika roho na nguvu. Basi tujawe na roho na tujawe na nguvu za Bwana. Ubariki kanisa lako, ulitembelee kanisa lako, ulijaze na uweza wako Bwana kanisa Miritini, kanisa Bwana Miritini, kanisa Mombasa, kanisa Bwana Kenya, kanisa ulimwenguni. Litembelee, naomba ulisema maombi afanye kwa ajili ya watakatifu. Na waombee roho wako, na waombee uvuvio wako kwa ajili ya kwenda nje Bwana, katika jina la Yesu. Na bariki watu wako katika jina la Yesu. Asante, umenisikia, umetenda. Naomba kwa yule ambaye ni mgonjwa Bwana ukamponye. Natangaza uponyaji wa Bwana kwa mtu aliye mgonjwa. Natangaza uponyaji wa Bwana kwa mtu aliyesumbuka, aliye na mateso. Naomba uponyaji wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nauliza, naomba Bwana, mkono wako si mfupi usioweza kuokoa. Bwana, tuweze kuwekelea mikono, hawako hapa. Tunaomba katika jina la Yesu, mkono wako si mfupi. Jehova, tunaomba, tunauliza katika jina la Yesu. Angekuwa hapa tungewekelea mikono. Katika jina la Yesu nauliza, Jehova, uweza ukawashukie Bwana mahali walipo, maana mkono wako unaweza kufika. Nikiomba hivi mahali, kila mahali katika dakika hii ya maombi, unaweza kuwafikia walio na taabu. Nauliza Bwana katika jina la Yesu, uwaponye Bwana roho ya usumbufu Bwana. Bwana, roho ile naomba kwa jina la, katika jina la Yesu, roho ile iachilie maisha ya watu wako. Natangaza ukombozi, natangaza uhuru, natangaza amani na matumaini, tangaza uponyaji wa mwili, ponyaji katika maisha ya watu wako. Wajaze na roho wa uzima Bwana, nauliza wajaze watu hawa, watu wako na roho wa uzima, na wabariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Nimeweza kuomba na kuamini. Uko pale unasema, Pastor, omba nami niweze kumpokea Bwana. Sijaokoka leo, Yesu akarudi. Akarudi Yesu, sina nafasi ya kwenda kwa Mungu. Nataka kuomba nawe. Omba hivi nyuma yangu, sema: Bwana Mungu, katika jina la Yesu, nimesikiza neno, nimejua mimi nakuhitaji, nimejua mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu, naomba unisamehe, nitakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo naomba uingie ndani ya maisha yangu, ingie rohoni mwangu, uitawale, tawale nafsi na mwili wangu. Nipe nguvu za kutumikia wewe siku zote za maisha yangu. Wewe shetani, ninakukataa, ninakupinga, achilia maisha yangu kuanzia leo. Ninakukataa, ninakupinga, toka maishani mwangu. Namkaribisha Yesu, nampa Yesu maisha yangu, roho yangu nampa Yesu, nafsi na mwili wangu nampa Yesu. Hey Yesu, nisaidie. Asante katika jina la Yesu nimeomba. Basi asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupa tukaweze kuwa pamoja nawe. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Na Bwana anasema lete fungu kamili na zaka kamili katika nyumba yangu. Ni wakati mgumu ndiyo marafiki, lakini ni ya muhimu sana kanisa lisipoteze mtazamo. Hata tuitishi sadaka nyingine. Bwana anasema nileteni fungu kamili na zaka kamili katika nyumba yangu, sababu nyumba yake itakuwako, hakuna wakati hakutakuwa na nyumba ya Mungu. Anasema leteni kuwe na chakula katika nyumba yangu. Mnijaribu kwa njia hii kama sitafungua madirisha mbinguni. Hivyo watu hata katika tabu, hata katika hali nzuri, tunastahili kuwa waaminifu kwa mafungu yetu na sadaka. Namba iko hapo, utaweza kujisaidia. Chukua namba hiyo 0722 255 754, inaonekana hapo, utaweza kuichukua na uweze kutuma mafungu, uweze kutuma sadaka yako kamili, fungu kamili. Fanya hivyo, Bwana ataweza kubariki. Sisi tunaendelea na kanisa hapa, ofisi ziko wazi, tumia namba kupiga kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ushauri. Ofisi yangu iko wazi, fanya hivyo, Bwana atakubariki sana. Bwana atakubariki. Ibada tunazifanya online kama unavyoona. Tunangojea wakati wa Bwana atakapotenda jambo, lakini watu wanapona na watu wanasaidika. Bwana akubariki. Tukutane tena siku ya Jumatano, tukutane hapa siku ya Jumapili saa 3 kamili, tutakuwa hapa Jumapili. Baraka.